Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein na bado tunaeleza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini kubwa ni kile ambacho kinaendelea wakati huu kati ya Umoja wa Ulaya dhidi ya Israel. Ni kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anazidi kutengeneza uhasama kati yake na viongozi wa Umoja wa Ulaya ambao wanatazama ni namna gani ambavyo anakinzana na sheria za kimataifa kwa kuteka maeneo yasiokuwa ya eneo lake, kwa maana yasiokuwa ya nchi yake. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanalani mpango mpya wa makazi katika eneo la Ukingo wa Magharibi, eneo la E1 wa Israel. Mawaziri wa mambo ya kigeni wanakataa jaribio lolote la kuweka amri za kigeni juu ya eneo la Yerusalemu. Diplomasia Israel inazidi kujiwekea namna ya kutoelewana na watu wa Magharibi. Licha ya kujiamini ni kwa sababu imekuwa na uelewano wa muda mrefu na Marekani, lakini bado kuna kundi kubwa la nchi za kimagharibi ambalo limekuwa na nguvu katika Ulaya. Waziri wa fedha Bezalel Smotrich akizungumza na waandishi wa habari kuhusu upanuzi wa makazi ya E1 yaliyogandishwa kwa muda mrefu ambayo yangegawanywa Yerusalem Mashariki kutoka Ukingo wa Magharibi karibu na makazi ya Israel katika eneo la Ma'ale Adumim mnamo Agosti 14 mwaka huu 2025, ni kwamba waziri huyo amekuwa na sauti na amekuwa akifanya kile anachojisikia dhidi ya watu wa Magharibi. Alionywa mara kadhaa asifanye mpango huo kwa muda mrefu, lakini wakati huu hana simile, huku akishirikiana vema na ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Waziri huyo wa fedha Bezalel Smotrich akiungana na mawaziri wengine ikiwa ni pamoja na Ben Gvir wanaona ni fahari kwa Israel kuzidi kujitanua. Lakini mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka nchi za Ulaya, Australia na Uingereza wanalaani mpango huu wa kujenga makazi katika eneo hili. Wanasema, kwa pamoja tunalaani uamuzi huu na tunataka ubatilishwe mara moja kwa maneno makali. Mawaziri kutoka Australia, Ubelgiji, Uingereza, Canada, Cyprus, Denmark, Estonia, Finland, Ufaransa, Ugiriki, Ireland, Iceland, Italia, Japan, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Uholanzi, Norway, Poland, Ureno, Slovenia, lakini pia Uhispania na Uswidi wamekuwa wakionya juu ya kadhia inayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati kutokana na kile ambacho katika mpango wao wa kuifanya Israel kuwa kubwa. Wanataka kuteka maeneo mengi, si tu katika Palestina, lakini pia walitangaza maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Syria, Lebanon, Jordan, Iraq, lakini pia na kutazama maeneo katika Saudi Arabia. Uamuzi wa kamati ya juu wa mipango ya Israel umeidhinisha mpango wa ujenzi wa makazi katika eneo la E1 mashariki mwa Yerusalemu. Huu haukubaliki na ni ukiukaji wa sheria za kimataifa, ilisema taarifa ya mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka Ulaya na mataifa mengine. Wizara ya mambo ya nje inakataa jaribio la kuweka amri za kigeni juu ya Yerusalemu, ilisema taarifa hiyo mnamo siku ya Ijumaa. Hata hivyo, Israel imesema mpango huo utafanyika kwa nguvu zote na hakutakuwa na yeyote ambaye ataweza kupinga mpango wao wa ujenzi, na ni katika kile wanachoamini kwamba eneo hilo wanalojenga ni moja kati ya maeneo ya ahadi katika historia, na kwamba eneo la Mashariki ya Kati ni katika eneo lao. Eneo la Mashariki ya Kati, maeneo mengi ambayo wanahitaji ni yale ambayo ni ya ahadi, na kwamba watafanya ujenzi kwa namna yoyote ile na hakuna ambaye ataweza kuzuia. Chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kumekuwa na uongozi katika Israel ambao unafanya wajisikialo, na ni kutokana na kwamba wanapata ushirikiano mkubwa kutoka katika serikali za Marekani. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.